Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ya, natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Ni kwa siku ya leo tunaendelea na programu yetu ya kupunguza uzito kama nilivyokuelekeza, kupunguza vitambi, kuepukana na magonjwa ya mifupa na matatizo mengine mengine ambayo inaweza kusababishwa na uzito mkubwa. Na siku ya leo tuko day 2 au siku ya pili. Unaona? Ina maana tulisema kwamba mpangilio huu wa mfumo wa ulaji au diet plan inaenda siku 7 ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hivyo kama ni siku ya leo, basi unatafuta vitu vya leo kwa ajili ya kesho. Ya, hii itakusaidia sana. Kimantikio sasa, tunasema ukiamka asubuhi inatakiwa upate maji yoyote, maji ya moto iliyowekwa limao ama manjano, unga wa manjano au binzari au turmeric tunaita kwa kimombo, Curcuma longa scientific name. Unaweza ukaweka mle kwenye maji yako ukiamka, hata kama ni saa 11, basi anza na hicho kinywaji ili iende tengeneze mazingira ya tumbo, hatimaye kuandae kwa siku hiyo. Na breakfast ikifika, basi inatakiwa upate mayai mawili ya mchemsho, mayai ya kuku wa kienyeji. Chemsha vizuri kwenye maji, yani yatumbukize kwenye maji yachemke, unaona, usikaange, hapana. Yachemke, alafu unamenya vizuri mayai yako mawili safi kabisa, ili usiweke chumvi mbichi. Chumvi mbichi haitajiki, ni mbaya. Hayo mayai mawili ya kienyeji unaweka pale. Ukishaweka pale pembeni, uambatanishe na mchanganyiko wa mboga mboga, yani mboga mboga huu umechemshwa vizuri. Hiyo unaweza ukapata kwenye saa 4 hivi, ya saa 4 saa 3 hivi. Inaweza ikafaa zaidi. Kwa hiyo unachukua mchanganyiko wako wa mboga mboga ikiwemo spinach, pilipili hoho, karoti pamoja na nyanya kidogo, nyanya ambao bado haijaiva vizuri. Nyanya mbichi mbichi ni nzuri sana kwa kupunguza kitambi aisee. Kwa hiyo unatengeneza mchemsho wako au kasaladi fulani, lakini huo umechemsha kidogo tu. Ya, nafikiri nishawaambia namna ya kusafisha au kuondoa sumu au harufu za dawa kwenye mboga kwa kutumia maji yaliyowekwa chumvi pamoja na apple cider vinegar. Kwa hiyo unakata huu mchanganyiko vizuri kabisa, unaoshia maji safi na salama, alafu unamenya mayai yako pembeni, unakula na huo mchanganyiko. Hiyo itakuwa imekaa vizuri zaidi. Aidha unaweza ukachanganya na kachumbari ambao kuna hepo nyingi za kutosha pamoja na pears, unaona? Kwa hivyo unavikatakata vizuri au kama hamna pears unaweza ukaweka tunda lingine, unakata ya kutosha, hepo nyingi za kutosha. Hepo ni nzuri sana, ina fibers, ina cellulose fibers kwa ajili ya kupunguza mwili na kuweka mwili kuwa vizuri. Ya, basi unaweka pale, unaweza ukaambatanisha na yale mayai yako mawili uliyoyachemsha. Na baada ya hapo hakikisha unapata maji. Basi unaweza ukakaa kama dakika 15 hadi 20 ukapata maji yako kama nusu lita mdogo mdogo, lakini yawe ya uvuguvugu. I say itapendeza sana. Na ifikapo mchana, ndugu mtazamaji, inatakiwa upate chakula ambacho kimesheheni protini ili ikupe nguvu ya kuweza kusurvive hapa mchana. Kwa hivyo unaweza ukatafuta kuku wako mchemsho mzuri, aidha samaki wako iliyochemshwa vizuri, alafu ukakatia katia kitunguu maji, karoti, nyanya, pilipili hoho, tena usikae navyo mbali, pamoja na kitunguu saumu, lakini ukaambatanisha na saladi yoyote ya mboga za majani ama matunda pembeni, ukashiba vizuri kabisa, ukanywa na supu safi. Hapa katikati sasa unaweza ukapiga tu maji ya uvuguvugu na kunywa. Kunywa maji ya uvuguvugu, sio maji ya kawaida, kunywa maji ya uvuguvugu itakusaidia sana. Kama nusu lita hivi unakunywa kidogo kidogo. Na ifikapo jioni ile, basi hebu jaribu kutafuta broccoli. Kuna mboga aina ya broccoli au cauliflower. Unakatakata vidogo vidogo vizuri kabisa, unaoshia maji yako ya moto yaliyo kwa chumvi pamoja na apple cider vinegar safi, unaona. Alafu unachanganya na samaki mchemsho, samaki, supu ya samaki kidogo tu unaweza ukachanganya pale, lakini usisahau kukatia karoti, kitunguu maji, pilipili hoho. Hii itakusaidia sana. Kwa hiyo unapata supu yako safi kabisa. Na baada ya kupata hiyo supu, ukishakula basi pata na maziwa mgando glasi moja. Maziwa hayo yahakikisha kwamba ni maziwa yaliyochemshwa ndipo yakagandishwa, na isiwe yogurt yenye vanilla. Yaani isiwe maziwa mgando yenye rangi aina yoyote au rangi ya strawberry, no. Tunataka maziwa mgando plain, nyeupe ambayo ni ya kawaida nzuri. Kwa hiyo unashushia kidogo, alafu bado unatulia kidogo ndipo unaenda kulala.
Hii itakusaidia sana. Lakini haya maziwa magando unaweza ukaweka kaunga wa chia seed kidogo, au ukaweka unga wa manjano kimaana ya turmeric, au ukaweka unga wa mdalasini, unakorogea vizuri alafu unatumia. Ilo usiweke asali. Ama unaweza ukapata mchanganyiko wa mboga zilizochemshwa vizuri pasipo kuwekwa mafuta mengi. Hii inaweza ikafaa zaidi na unywe supu ya kutosha, aidha mboga kama tembere, mchicha, spinach, inaweza ikawa safi zaidi. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, tumemaliza day 2. Sasa ungana nami katika siku inayofuata ili tuende tukaangalia day 3 au siku ya tatu mpaka tutakapofika siku ya 7. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika day 3. Bye bye.